Kwa jina naitwa Dr. Magorodi, lakini kipenda nite Houston Magorodi. Ni mtaalamu wa tiba mbadala na masuala yote ya saikolojia, ndoa na mahusiano. Na kimsingi tumekuwa tukishughulika na masuala ya matibabu ya binadamu, na kwa sasa tuzungumzie swala zima linalohusu afya ya uzazi. Ndugu mtazamaji, kuhusu afya ya uzazi, kimsingi ni kwamba swala la uzazi linahusu watu wawili, mwanamke lakini pia mwanamume. Tunapozungumzia habari za uzazi zinahusisha watu wawili, na katika hali ya kawaida swala hili limekuwa likileta changamoto, na wako wanaume ambao mara nyingi wanapokuwa katika ndoa yao hawajapata mtoto, wanafikiri mwanamke ndo ana matatizo, na wengine wanadhani kwamba pengine shida mwanaume hawezi kuwa nayo, lakini kitaalamu kabisa ni kwamba mwanaume anaweza kuwa na tatizo, mwanamke anaweza kuwa na tatizo, na ikachangia hao watu kutopata mtoto ama mimba zipatikane katika familia hiyo. Nini cha kufanya katika nyakati hizi ambazo inaonekana kabisa kwamba shida ya afya ya uzazi inasumbua tena kwa pande zote mbili, ni vizuri kuzingatia kufanya vipimo. Mwanaume fanya vipimo, mwanamke fanya vipimo, ili kubaini tatizo liko wapi na hatimaye muweze kuwa na familia yenye uzao, yenye watoto. Kwa mfano, mwanamke anaweza kutopata ujauzito kwa sababu tu ana tatizo katika vifuko vya mayai ya uzazi, lakini wanawake walio wengi, asilimia kama 85, wamekuwa na tatizo la hormone system ama mfumo wa vichochea mwili kwa mwanamke, na swala hili kimsingi limepelekea wanawake wengi kushindwa kupata siku zao, na wengine wanapata siku ambazo zimepitiliza, na wengine wanapata siku chini ya kiwango. Haya utaona sasa ni matatizo ya kihomoni, na kwa lugha nyepesi huwa tunasema ni hormone imbalance. Sasa hormone imbalance ni kwamba huweza kutokea kutokana na sababu tofauti tofauti. Kwa mfano, wapo wanawake ambao walipokuwa wadogo au walipokuwa katika umri wa kujikinga na kupata mimba zisizotarajiwa walitumia dawa za kuzuia mimba. Hapa zinaweza kuwa ni dawa zenye kemikali, kwa maana ya zile zinazopatikana katika maduka madawa, au zinaweza kuwa ni zile za kienyeji. Zote dawa hizo zinaweza kuharibu mfumo wa homoni, na kesho kesho kutwa mwanamke anapoolewa akashindwa kupata ujauzito kabisa. Achana na hiyo, kuna jambo jingine ambalo linaweza kutokea ikiwa mwanamke atakuwa kwa namna moja ama nyingine alipata kuugua hapa katikati na akatumia baadhi ya kiwango kikubwa cha dawa ili kujitibia tatizo hilo. Hili nalo linaweza kupelekea mfumo wa homoni kuwa katika mazingira ambayo si mazuri, na kesho kesho kutwa akashindwa kupata ujauzito, kwa sababu wakati mwingine homoni baadhi zinaweza zikashuka sana na nyingine zinaweza zikapanda sana, kitu ambacho kinaweza kupelekea vifuko vya mayai ya uzazi mwanamke kushindwa kutoa mayai ya uzazi kwa wakati, na hivyo mwanamke huyu hawezi kupata ujauzito kabisa mpaka atakapokuwa amefanyiwa matibabu. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kupelekea mwanamke kutopata ujauzito ni changamoto za hapa na pale. Kwa mfano, kuta za tumbo la uzazi ikiwa zitakuwa haziko vizuri, mwanamke huyu hata akipata ujauzito mimba inaweza kuharibika. Lakini kuna tatizo la mirija ya uzazi au fallopian tubes kwa lugha ya kigeni. Tunaonyesha kwamba mirija hii ya uzazi inaweza kukumbwa na tatizo la kuwa na kiwango kikubwa cha mafuta ndani ya mirija ya uzazi. Itapelekea mbegu za kiume zisipenye vizuri katika njia au katika mirija hii, na hatimaye kupelekea mbegu hizi kufa njiani bila kutunga mimba. Lakini vile vile Mirija ya uzazi inaweza kuziba au inaweza kuwa na makovu makovu ambayo yatamaji, kinachoweza kupelekea mwanamke kushindwa kupata ujauzito kwa wakati ni tatizo la vifuko vya mayai ya uzazi vyenyewe. Hivi vifuko vya mayai ya uzazi vinaweza kupata uambukizo, vinaweza kushambuliwa au inaweza kutokea ongezeko la tindikali katika mwili wa binadamu. Sasa hapa kemikali ama ongezeko la tindikali au sumu ziko aina tofauti tofauti. Kuna zile tunazoziingiza kwa njia ya chakula, lakini kuna zile tunazozipata kwa njia ya kupumua. Kuna zile ambazo zinaweza kutokana na aina mbalimbali za dawa zenye kemikali zilizotumika kwa ajili ya kutibia magonjwa tofauti tofauti. Lakini ndugu msikilizaji, kuna tatizo jingine la body chemicals au kemikali zinazozalishwa katika mwili. Vyote hivi vinaweza kuchangia vifuko vya mayai vya mwanamke kushindwa kufanya kazi vizuri, na hivyo ikapelekea kabisa hali hii ya kushindwa kupata ujauzito, kwa sababu hakuna vijiyai vitakavyotolewa kwa wakati mwafaka. Sasa hizo utaona ni changamoto ambazo zinaweza kumkuta mwanamke, lakini ziko nyingi zaidi ya hizo. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa ni shida ni wanandoa wenyewe kushindwa kufanya tendo la ndoa wakati wa ujauzito, na hili linahusika kwa asilimia zaidi ya 40 kwamba wanandoa walio wengi wamekuwa wakifanya tendo la ndoa katika muda au katika siku ambazo si za ujauzito. Na katika masomo yanayokuja tutajifunza ili kupata kujua ni siku zipi za kushika mimba, ni siku zipi ambazo wanandoa wanapaswa kufanya tendo la ndoa ili kupata ujauzito. Lakini zaidi sana, hakikisha unatutembelea The Big Miracle Herbal Clinic, kituo hiki cha matibabu, na tutakufanyia vipimo bure kabisa pasipo kukudai hata shilingi moja. Na baada ya vipimo tutakupeleka katika gharama sasa za matibabu ili upate kujua ni kiasi gani utoe ili utatue tatizo linalokukabili ndugu mtazamaji. Tuje sasa upande wa mwanaume. Wanaume nao wamekuwa na matatizo kadha wa kadha yanaweza kupelekea kabisa mtu asipate ujauzito ama asitunge mimba kwa mke wake. Kwa mfano, inapotokea mwanaume akawa amezaliwa na kasoro ya maumbile, kwa mfano akawa na korodani moja, hali hii inaweza kupelekea korodani aliyonayo kutozalisha kiwango cha kutosha cha mbegu zinazoweza kutunga mimba. Japokuwa wapo wanaume wenye korodani moja na mbegu zao zinaweza kutunga mimba. Lakini vile vile nikueleza kwamba kuna wanaume ambao wana mbegu za kiume zisizo na mikia. Sasa mbegu hizi utaona kwamba tayari zina kasoro na zinaweza kupelekea shida kubwa sana. Ndugu msikilizaji, elewa vizuri kwamba kila ujauzito unapokosekana, basi si mwanamke peke yake, lakini wanaume pia tunaweza kupata tatizo na likapelekea kutopata ujauzito kabisa. Kwa maana hiyo, ndugu mwanaume na wewe mwanamke, ni washauri tutembelee The Big Miracle Herbal Clinic. Njoo sasa tuweze kufanya vipimo kwa pamoja na hatimaye tupate kuwahudumia. Karibu sana.
Samahani, umezungumza mengi matatizo ya wanawake, lakini wanawake wamekuwa ni wahanga sana kwenye haya matatizo ya uzazi. Utakuta kuna matatizo mengine ya hedhi yanasumbua, matatizo mengine, lakini wengine wanasema wanazaliwa na tatizo la moja kwa moja kutoka na utotoni. Sasa hii shida huwa inakuwa ni nini?
Kimsingi ni kwamba wanawake ni wahanga wa tatizo hili kwa sababu asilimia kama 68 ya wanawake wanashindwa kupata ujauzito, na sababu za msingi ni hizo nilizozizungumza, na walio wengi wamezaliwa na kasoro ya maumbile ambao kimsingi inaweza kufanyiwa marekebisho. Kwa mfano, kuna mwanamke ambaye katika kuzaliwa kwake utaona kwamba homoni za kutosha zinazochochea vifuko vya mayai ya uzazi kufanya kazi na kupevusha mayai ya uzazi, uwezekano ni mdogo. Sasa mtu huyu anapotutembelea moja kwa moja tunapata nafasi ya kufanya vipimo na kuona baadhi ya homoni ambazo ziko chini zimepungua. Kwa hiyo tunamshauri nini kifanyike, tunafanya matibabu, Lakini tunamshauri vyakula vya kuvitumia ili kwamba aweze kuongeza kiwango cha uzalishaji wa hizo homoni zinazotakiwa kwa ajili ya kupevusha mayai na hatimaye ataweza kupata ujauzito.
Matatizo haya saizi miaka ya hivi karibuni yamekuwa yakiwakumba sana kwa pande zote mbili, wanaume na wanawake. Na moja ya sababu ambazo zinazungumzwa na baadhi ya wataalamu mbalimbali ni kwamba saizi teknolojia imekuwa imesababisha mpaka matatizo ya baadhi ya mifumo. Teknolojia kukua kwa saizi imechangia vipi kuharibu masuala ya uzazi?
Ni kweli kabisa. Nyakati hizi inatofautiana kabisa na nyakati za zamani, kwa sababu nyakati za zamani mifumo ya ulaji ilikuwa ni mifumo mizuri. Watu walizingatia mfumo wa matumizi ya chakula cha asili, lakini sasa hivi kuna ongezeko ama maendeleo ya teknolojia yameathiri mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Ndio maana hata ulaji wenyewe asilimia kubwa sana watu wanapenda kula vyakula vilivyosindikwa, vyenye kiwango kikubwa cha kemikali, vyenye kiwango kikubwa cha sukari, vyenye kiwango kikubwa cha mafuta, na hivi vimepelekea kabisa masuala ya upatikanaji wa mimba na ujauzito kuwa shida. Na ndio maana ukiangalia hata wanaume wamekuwa na uwezo mdogo sana wa nguvu za kiume. Sababu za msingi ni vyakula visivyokuwa rafiki vinavyotumika, lakini vilevi. Siku hizi kutokana na teknolojia vijana wengi wajihusisha na masuala ya ulevi, masuala ya uvutaji bange, masuala ya kujiingiza katika mambo ya kusagana, masuala ya hapa na pale ili kuharibu mfumo mzima wa maisha yao, na hii imeleta madhara makubwa hata kwenye suala zima la upatikanaji wa familia.
Karibu dokta, tuzungumze. Kuna dhana ambayo wanasema kwamba mtu anaweza asizae kwa kulogwa na mwanaume anaweza asizalishe kwa kulogwa. Kwa mujibu wa maelezo yako ya kisayansi ambayo umeyazungumza ni kwamba inaweza ikawa ni tatizo la mwanaume namna anavyoishi kwa ajili ya kujihusisha na vitu ambavyo sivyo, kujihusisha na ngono zisizo salama, au kunachangia na yeye mfumo wake wa mwili jinsi ulivyokaa. Tuzungumze hapa, kwa inawezekana mtu akawa amelogwa na asipate mimba?
Sisi kama The Big Miracle Herbal Clinic hatuamini sana katika uchawi kwa sababu hatuna utaalamu sana na swala la uganga. Na kitu kimoja ambacho naweza nikasema ni kwamba uchawi upo na uganga upo, na kuna watu kabisa ambao wamekumbwa na tatizo hilo, hawawezi kupata ujauzito na hawawezi kuzaa kwa sababu tu wamechezewa. Sasa mambo hayo kidogo yapo nje na uwezo wetu, lakini sisi tunachokijua ni kwamba kitaalamu ni lazima vipimo vifanyike ili kuainisha kwamba mtu huyu hana tatizo ama ana tatizo. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia swala zima linalohusiana na mambo ya kulogwa ama kutokulogwa kwa sababu sifa ni yetu. Yes.
Dawa zenu za asili zipi ambazo mnazitoa ambazo zinaweza zikamsaidia mtu ambaye ana matatizo ya nguvu za kiume, zinawasaidia kwa mtu ambaye azai?
Yes. Ndio.
Labda tuweze kuzungumza hapo.
Hapa katika kituo hiki cha The Big Miracle Herbal Clinic zipo dawa za aina mbalimbali. Zipo dawa za kusafisha tumbo la uzazi, zipo dawa za kusafisha mirija, kuna dawa zinazofanya kazi katika vifuko vya mayai ya uzazi, zipo dawa za kuimarisha kuta za tumbo la uzazi ama za mji wa uzazi kama wengine wanavyosema. Lakini tunazo dawa za kuondoa aina mbalimbali za vijiuvimbe ambavyo kimsingi vinaweza kupelekea mbegu za kiume kushindwa kupenya na kuingia katika tumbo la uzazi. Lakini vile vile kwa wale wanawake wasiokuwa na msisimko wakati wa tendo la ndoa, tutembelee, tunazo dawa nzuri na tutahakikisha kwamba unakuwa katika hali nzuri. Lakini wale wanaume ambao wamekuwa na shida ya kuwahi kufika kileleni, tunazo dawa nzuri. Cha msingi ni kufanya vipimo ili kuona nini kinachopelekea wewe kufika kileleni kabla ya wakati, au kwa lugha nyingine inaitwa premature ejaculation. Lakini kuna wanaume wengine ambao wamekuwa na kitu tunaita delayed ejaculation, kwamba mwanaume anachelewa sana, anachukua dakika 20, dakika 15, anakwenda mpaka dakika 40, na hivyo anakuwa kero kwa mwenzake. Ndugu, tutembelee, Pengine una upungufu wa kile mwanaume anachokitoa wakati wa tendo la ndoa. Tutembelee tupate kukusaidia, kwa sababu kamwe kuchelewa kufika kileleni sio rijali na wala sio kitu ambacho mwanaume anapaswa kujisifu nacho. Kuna muda wa saizi ya kati ambao ni sahihi kwa kila mmoja. Karibu sana.